الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu aondolee hamu yao na ghamu yao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, amechangia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake. Na sisi tulokuja hapa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na atupe kabuli insha Allah na kunufaika. Amin, amin. Tuko katika kuendelea na sunna ambazo kwamba kabla ya swala, na katika sunna hii ni moja ya kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dini hii yetu ya Uislamu ina njia nyingi za kufanyia khairi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, la yahliku fillahi illa halik, haangamii kwa Mungu ila yeye mwenyewe amejitakia kuangamia. Maana utaona njia za kupata thawabu ni nyingi, njia za kupata khairi ni nyingi, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka mpaka katika Qur'ani atuambia waf'alul khaira. Hakutuambia ni khairi gani, fanyeni khairi, lolote ulijualo hili ni khairi wewe fanya. Baada ya Mwenyezi Mungu kutufaradhia faradhi, sawa iwe ni faradhi ya swala, sawa iwe ni faradhi ya hija, sawa iwe ni faradhi ya zaka, sawa iwe ni faradhi ya saumu, akatuwekea na vitu ambavyo kwamba vaitwa ni sunan, sunna. Sunna ni kitu ambacho kwamba asli si lazima, hakikuwekwa kwamba ukikifanya usipofanya utapata madhambi, lakini ni maana ukikifanya utapata thawabu. Na hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka pepo akaweka chenye kuingiza peponi, au kwa lugha ya sasa credit card ya kuingilia peponi, nayo ni amali njema. Lakini akatutaka wenye kuingia peponi washindane katika kule kutaka kuingia peponi. Ndio hata msemo wasema man nafasaka fi dunya, yoyote atakayekushindana na wewe katika mambo ya kidunia, basi muatie dunia katika shingo yake, usishindane naye. Waman nafasaka fil akhirah fanafisuhu, atakayekushindana na wewe katika mambo ya akhira usikubali, shindana na yeye. Simwambie tushindane, na hata ukamwambia si makosa, lakini yatakiwa kushindana katika mambo ya kheri. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisun, katika kuitafuta akhira na washindane wenye kushindana. Ingawa leo mashindano makubwa ni mashindano ya kutafuta dunia, Fulani amenunua nyumba mahala fulani, mimi nitaka kununua zaidi. Fulani amenunua gari fulani, mimi nitaka kuinua zaidi. Lakini angalia walofahamu Uislamu baina ya Sayyidina Umar namna gani alikuwa na hamu kushindana na Sayyidina Abubakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu katika kuwa karibu zaidi na Mola wao, katika kutafuta radhi zaidi za Mola wao. Sayyidina Umar asema, nilikuwa sina kitu ninachokitamani kama kumtangulia Sayyidina Abubakar katika mambo ya kheri. Manake nilikuwa naona hakuna mtu ambaye kwamba kwa mtazamo mimi ulionidhihirikia mtu apendaye kheri kama yeye. Kukiulizwa suala, nani leo amekwenda kumtazama mgonjwa, huinua yeye mkono. Nani leo ameswali jamaa, huinua mkono. Nani leo alotoa sadaka, atainua mkono. Yaani hakuna jambo zuri litakalokuulizwa ila yeye tayari ashalifanya. Nikaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwafurahi sana kwa hali hii alionayo Abubakar. Nikasema huyu hakunishinda mimi ila katika mambo ya kheri, maana ikiwa ni kwa masala mengine yeye ni mkwewe Mtume na mimi ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wate na mimi sasa shindane na yeye. Ikaja wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amechangisha watu kujitolea kwa ajili ya kuandaa jeshi kwa baadhi ya msafara. Ikawa kila mmoja yuaja akatoa kwa uweza wake. Na hili ni jambo ambalo kwamba leo ni zito, leo ambao kwamba twaelezea tu hili ni tarehe, lakini haijatokea baada ya hapa ukasikia mtu naye amefanya. Vipi? Ni hivi, Sayyidina Umar alikuja na nusu ya anachokimiliki akakitanguliza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume kuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikijua hali hii ya kuwa Sayyidina Umar afanya bidii kumshinda Sayyidina Abubakar katika mambo ya kheri. Akamuuliza, ya Umar, madha tarakta li ahlik, familia yako umewaachia nini? Akamwambia, nisfa mali, nusu ya mali yangu nimewaachia wao. Mtume swalla sallam akamuombea Mwenyezi Mungu akubarikie. Sasa Sayyidina Umar akasema, leo Sayyidina Abubakar nimeshamshinda leo. Na pengine naweza kuuliza sasa, kuna ikhlasi hapo? La, ikhlasi, kutokuwa na ikhlasi, nikupe mfano mzuri sana. Kutokuwa na ikhlasi ni wakati umefanya kheri ukaambiwa hukufanya, usiathirike. Hata nakumbuka kisa kimoja kizuri sana. Kuna bwana mmoja alikuwa akijenga sana misikiti, jenga sana misikiti. Juha siku hiyo akamuona ule bwana, akawauliza watu, mbona yule mmemweka pale? Akamwambia, wewe humjui yule, yule bwana ni fa'ilul khairi mkubwa, yofanya sana mambo ya khairi. Juha akamwambia, afanya kwa ajili ya Mungu au afanya kwa ajili ya julikane? Afanya lillahi taala, yule bwana hataki ria, hana ria. Akaambia, amefanya jambo gani? Asema misikiti mingi, hata msikiti hunu pia una na jina lake. Juha akaambia, ngoja nitawaonesha kwamba huyu hufanya kwa ajili ya Mungu au hufanya kwa ajili ya ria. Juha akaenda akachongeza kibao akaandika Masjid Juha. Akaja akakikokoa kile kibao akabandika chake. Ule mwenyewe alipokuja akasema, nani huyo ameweka kibao hichi? Juha akamwambia, ni mimi. Kwa nini uweke kibao hichi? Kwani ni wako ni msikiti? Juha akamwambia, pole, sikujua kama nikibadilisha kibao hapa na kwa Mungu jina pia litabadilika, kwa hiyo nisamehe, karudisha. Akamwambia, si nimewambia hajengi kwa ajili ya Mungu? Kwani mimi nikiweka kwani huu msikiti Shibu hapa ukaandikwa kuanzia leo Masjidi Izudini, ndio umekuwa Izudini na alojenga ni Shibu? Kwa Mungu utakuwa ni msikiti wa nani? Hashibu. Kwa hiyo Ikhlasi ni kuwa wewe ukifanya jambo linapoambiwa hukufanya kwa ajili ya Mungu huathiriki kabisa, au akitajwa mwingine pia huathiriki kabisa. Na pengine ukitajwa wewe ndio ukasirike, useme bana, la, si mimi, si msikiti wangu, huu ni msikiti wa Mungu. Kwa sababu ukitoacho kiwa umempa Mungu ni maana kuwa hakiko tena kwako. Lakini wewe umenipa, kisha kila ukiniona hii ni ile kanzu nilokuletea, imekupendeza. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa hawa kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar juu la kushindana, walikuwa hawashindani kwamba wao watakikana kuonekana kama wao, la, haathiriki kwa kuambiwa amefanya jambo fulani, lile jambo limefanywa na mtu mwingine, bal hukasirika akitegemezewa yeye lile jambo, sema la, si mimi, alilofanya ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu akatanguliza, ya Rasulullah, hichi changu. Mtume akamuuliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakar, umewaachia nini? Umeacha kitu gani nyumbani? Umewaachia nini familia yako? Sikiliza jibu, taraktu lahumullaha wa rasula. Ya salam, nimewaachia Mungu na mtume, nimewaachia Mungu na mtume. Ya salam. Kisha mtu kama huyu aje mtu leo fidhuli atake kusema Abubakar kadhaa, Abubakar kadhaa, yeye ana adabu? Kama alikuwa na adabu angemheshimu Sayyidina Abubakar. Ukimwona mtu yoyote humzungumza Sayyidina Abubakar kwa jambo lolote la kasoro, jua yeye mwenyewe ndo ana kasoro kubwa, hana adabu mkubwa ni yeye. Na kubwa kwamba alama kubwa kuwa hana adabu, Sayyidina Abubakar ni katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua zingine ukimtukana mwanafunzi hukumtukana yeye, umemtukana nani? Mwalimu wake. Na wanafunzi hao hana adabu, tatizo si wao, tatizo ni nani? Mwalimu wasomeshao. Sasa sisi tumekuwa na adabu na maswahaba kwa kuwa wako walopigwa mbati, wako walopigwa mboko, wako walorujumiwa, lakini tulipojua mwalimu wao ni Mtume swalla sallam, tumefanya adabu tukawaheshimu wote, sababu twaheshimu ule mwalimu wao naye ni Mtume Muhammad swalla sallam. Wewe ulipokosa mwalimu ambaye hana heshima, hata waliosomeshwa na Mtume umewaona hawana heshima kama wewe na hoyo alokusomesha wewe sokuwa na heshima. Masikitiko makubwa leo hutiwa vijana fikra ya kutaka kuoneshwa kwamba arraili alawali, wale watu wa kwanza walouhifadhi Uislamu, walomnusuru Mtume swalla sallam, wasiwe na thamani katika nyoyo za watu. Tutabaki na nani ikiwa kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali hawana kima katika nyoyo za Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwangalia Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar akamwambia, ma nafastu Aba Bakar illa wanafasani, sijawahi kushindana na Sayyidina Abubakar illa amenishinda. Laitani sha'ra, laitani sha'run min sha'rati Abi Bakar, natamani niwe unyele katika nyele za Sayyidina Abubakar, kwa kujua namna gani alikuwa na himma ya kushindana katika mambo ya kheri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka na sisi tushindane katika ibada, tushindane katika kheri. Angalia wewe, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu kijana kwenda katika jihadi. Kuna mmoja akamwambia Rasulullah, mtoto mwenzake akamwambia Rasulullah, mimi umenirudisha, umeniambia ni mdogo, huyu umemchukua, lakini huyu haniwezi mimi ya Rasulullah. Taka ufahamu, hawachukuliwi picnic. Sio masala ya kwenda picnic, ba mbona mimi unichukui picnic? La, ni masala wendao katika jihad fi sabilillah. Lakini angalia walivyojua namna gani umuhimu wa kujitolea kwenda katika jihadi. Hakukubali kusema Mtume, mimi nimetaka, Mtume ameniregesha tosha. Hatokwenda huyu kwa huyu aonekana mkubwa, lakini huyu mimi haniwezi.
Mtume swalla sallam akasema, akamuuliza yule, ni kweli aliyosema? Yule akamwambia la. Mtume akamwambia haya, fanyeni mareka tuangalie wewe maneno yako yathibitishao. Kweli yule kijana akamsonga yule mwenzake akamwangusha. Alipomwangusha Mtume akamwambia nyote mtakwenda. Angalia namna gani watu walikuwa hawakubali kushindwa katika kheri. Lakini leo wewe mwenzako, mwache afanye, mimi nitafanya siku nyingine. Nini? Ni akhira hiyo. Lakini ikiwa dunia hutosema. Wewe leo angalia kukiwa na interview ya mambo ya kidunia, angalia vijana waitoleavo. Haya, kuwa na interview mambo ya akhira, sema jamanini, hata si interview utakubaliwa. Kuna khuruji fi sabilillah ndoni. Hakuna hata interview, ni khuruji tu basi fi sabilillah. Wewe ndo uwe na hata kama huna certificate twakutaka, wako wapi? Lakini mumin mwenye imani kamili ni yule ambaye kwamba wakati anapokosa jambo la kheri yuwasikitika, yuwahuzunika, yuwaona vibaya, yuwakosa raha. Lakini leo ni wangapi wakaenda kwenye interview za dunia akikosa ukasirika? Na pengine ilikuwa hakika atakafurahi kwa sababu alitakalo yeye halikuwa, alitakalo Mungu ndilo lilofanya nini, lilokuwa. Hapa ndipo kujipima imani. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa na mtu, nawezaje mimi kujijua kwamba mimi nina imani kamili? Akamwambia ni kufurahia alokupangia Mungu. Akamuuliza kivipi? Akasema ukiwa wewe wataka kuoa au wewe wataka kusafiri au kuna mambo mawili, kuna jambo wewe walitaka moja au mawili, wataka nataka hili, nikiwa sikupata hii ngani nipate hii. Mathalan wewe umekwenda kuomba kazi sehemu mbili, kuna kazi ima supervisor na mahala kwingine kuna kazi wewe ndio utakuwa si supervisor, utakuwa mfanyikazi wa kawaida tu. Tukakwambia haswa wataka ipi? Sasa mimi nataka nimepata supervisor bwana, ile nikipata hai. Ukaenda interview zote mbili ukapata ile ambayo kwamba ni second option, ile ambayo kwamba sio ulikuwa watarajia uipate sana, ukaipata. Je, utafurahia sana au utafurahi kwamba umekosea budi? Kamwambia nitasikitika kwa mmeikosa ile, nitaipokea hini. Akasema hapo ndipo mahala utajijua kwamba wewe namna gani waridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Ile ya kwanza ni choice yako, hii ya pili ni choice ya Mungu. Sasa kama ulikuwa wewe una imani ungeshukuru ukasema alhamdulillahi alladhi ikhtara li afdala mimma ikhtartuhu, namshukuru Mwenyezi Mungu alonichagulia kibora kuliko kile ambacho kwamba alikuwa mimi nimekichagua, kwa sababu kile cha kukipata ilikuwa ni chaguo langu, hili la kukosa ni chaguo la nani? Allah. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ambayo kwamba tumewekewa ni hizi sunna, na mumin katika dunia yake huangalia ni faida gani mimi nimeipata katika akhira yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea alkayisu, mwerevu. Sikiza vizuri, mwerevu. Mandana nafsahu, ni yule anayejisumbua, ai ataba nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Saa zote yeye angalia ni kitu gani mimi nakifanya hichi kitakuwa ni manufaa yangu baada ya kufa. Ukimuona mtu henda mbio kwa ajili ya future ya duniani hana akili. Kwa nasi ya hadithi, si mimi, sijamtukana mtu, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia alkayisu man dana nafsahu, ni yule ai ataaba nafsahu, ajisumbua. Ukimuona hana nafasi, ukimuona hana wakati, ukimuuliza suala akwambia mimi natafuta lile lengo ambalo kwamba mimi nimeumbiwa. Nikupe mfano, tujalie wewe umesafiri umekwenda kwenye mji kwa ajili ya masomo, na mji ule ulokwenda Ni mji wasifika, kuna hoteli nzuri, kuna mabustani mazuri, kuna sehemu za anasa nzuri, kuna mashopping center kibao, yani sehemu ya kufanya biashara kibao, kuna bichi, fuo za bahari nzuri nzuri. Lakini wewe umeenda kusoma, tuseme mko wawili, mmoja akifika, nyote mmeenda kusoma, mmoja akifika akasema, sasa wewe wataka nyumba sehemu gani? Asema mimi nataka nyumba karibu na university yangu. Ulilonileta hapa ni masomo, nataka niwe karibu na mahala ambako ni masomo, kwa sababu lengo langu lililoleta hapa ni masomo. Mmoja akasema, mimi nimekuja hapa lakini hayunu ni mji bwana, hii ni opportunity, wache nitasoma mimi naangalia mahala ambako karibu na bahari au karibu na soko au karibu na shamba, mbuga ya wanyama, nitakuwa nkienda huku na nkienda huku. Tutamwambia huyu, wewe hukujua malengo ya kujia sehemu kama hii. Sasa na sisi tumeletwa duniani, lengo ni kuitafuta akhira. Hatukuletwa duniani lengo ni kuipata dunia. Huwe ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza ule amtakiao peponi, haya moya kwa moya aingie peponi, na ule moto ametuleta akatwambia, jamanini, haya nimewaleta hapa, hii ni sehemu, kuna nafasi sehemu kama hii ya kuapply sehemu ya hii ya akhira. Ni kila mwenye akili sasa aitafute, na mambo ya kuweza kukupa wewe akhira ni haya, na mambo yaweza kukukosesha wewe akhira ni haya. Sasa ule mwerevu ni yule ambaye kwamba atajisumbua hapa duniani kwa ajili ya kuitafuta hiyo akhira. Tukizungumza akhira twakusudia pepo, wa ila akhira wote watakwenda, mwema na muovu atakwenda akhira, lakini hapa twakusudia akhira kwa maana kuitafuta pepo. Kwa hiyo mwerevu, Mtume swalla sallam atuambia, mwenye akili ukitaka kumjua ni yule anayesumbuka, sija kwa jambo jingine, ni kwa lengo ya kuwa yeye atafuta namna gani ataingia peponi. Yoyote anayesumbuka lakini ikawa sumbuko lake sila kwa ajili ya kumfikisha peponi, basi ajue yeye ni yule alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mvivu mwenye ajizi ni yule ambaye kwamba akaifuata nafsi yake itakalo. Tuate bwana, tupumbae bwana, roho ni mgeni eh? Kisha utashukia wa roho ni mgeni. Mmepewa viwanja hivi, mmepewa na pesa za kujenga, wewe ukasema mimi zangu nitazilia, kisha utalala kwa nani bwana? Kiwanja hichi mumepewa nyote, haya kiwanja we, kisha mumepewa pesa hapa kujenga nyumba ni milioni 2, haya kila mmoja milioni zake 2, kila mmoja kwenda kuzengea contractor akamjengea, wewe zako ukaingia ukauzisagia au uzilia pare bichi huku na huku, au uzitembelea madisko huku na huku. Watu wamemaliza kujenga, usiku umeingia, umekuwa hubisha msikitini, pana miruhusa nlale. Kwani wewe hukupewa kiwanda? Nani nimepewa? Hukupewa pesa? Ana nimepewa. Mbona hukujenga? Unajua ilikuwa kidogo. Talala nde hapo, usilalamike na mtu. Ndio mfano wa sisi tumeletwa hapa duniani, kila mmoja atafute akhira. Usipoitafuta utakuja kusema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, na hapo hakuna tena nafasi. Kwa hiyo malengo ambayo kwamba sisi tumeletewa hapa duniani ni kushindana katika amali. Badiru bil a'mali sab'an. Mtume swalla sallam asema fanyeni haraka kufanya amali njema kabla hamujakutwa na mambo saba. Sasa katika hizi amali ambazo kwamba tunatakiwa tushindane, Ziko amali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haziachi kabisa kabisa. Hatuzungumzii faradhi, tuko katika kuzungumzia sunna. Hizi sunna ziko aina nyingi, swala za sunna ziko aina nyingi. Kuna swala ambazo kwamba zaswaliwa ima kabla ya sunna au baada ya sunna, hizi ambazo kwamba zaitwa kablia na baadia. Kuna na swala ni za sunna hazikufungamana na swala za faradhi, kama swala ya dhuha, kama swala ya ishraq, kama swala ya witri. Yani haimaanishi ni ukimaliza tu uswali. Haa. Kuna na swala hazina wakati, umepewa huru, swali utakavyo wewe. Hizi zaitwa sunan mutlaqa. Wewe maadamu wakati kama hunu sharia haikukataza tusiswali, waweza kuswali. Kwa uswali swala gani? Na swali tu lillahi taala, haina neno. Sasa kuna sunna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuziacha kabisa, si za faradhi, ni sunna ni swala za sunna, lakini hakuziacha. Kuna na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine akiswali, saa ingine ilikuwa haswali. Na kuna sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiziswali kwa jamaa, na kuna sunna Mtume alikuwa haswali kwa jamaa, na kuna sunna Mtume alikiziswali kwa matukio, kama swala ya kuomba mvua, uswali wakati ikiwa haja iko ya kuomba mvua. Kama kuna na sunna ambayo yaitwa salatul haja, Mtume swalla sallam safari moja alimfundisha sahaba alikuwa na haja, akamwambia ukiwa na haja tawadha, udhu, uswali raka mbili, kisha useme dua fulani, itakuja tutaielezea. Hii ni salatul haja, ni swala yaswaliwa lengo kwa ajili ya wewe una haja fulani kwa Mola wako, uswali hizi raka mbili kisha uombe dua, insha Allah haja yako itakuwa makdhia. Kadhalika kuna swala Mtume swalla sallam aliwafundisha watu pia yaitwa salatul istikhara. Ni sunna ambayo kwamba ni swala ya sunna yaswaliwa kwa ajili ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote. Masahaba watuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitufundisha sisi swala ya istikhara kama kutufundisha Fatiha kwa ule umuhimu wake. Yani wewe wataka kufanya jambo, kabla hujafanya lengo na madhumuni swali raka mbili, umtake ushauri Mwenyezi Mungu katika hili jambo, ni kheri, kama ni kheri akusahilishie na akubarikie, na kama si kheri akuondolee na akupe ambalo ni badali yake njema. Na hii imeondoka. Mbia bwana wewe ufanye istikhara ya nini bwana, hiyo bwana hiyo imepita tu moja kwa moja. La, nataka utake ushauri. Istikhara haifanywi kwenye faradhi. Seme nataka kwenda hija, nataka kuswali istikhara, nende sende, hakuna istikhara. Waweza kufanya istikhara nende mwaka hunu au mwakani, sawa, lakini nende nsende hakuna. Nitaenda kuswali ya dhuhuri, nswali, hakuna istikhara hiyo. Hiyo istikhara ya shetani. Istikhara hufanywa katika mambo ambayo kwamba hayakulazimu kisharia. Nataka kuongeza wa pili, nataka kubuni wa kwanza, kuoa wa kwanza, nataka kuhama, nataka kugura, nataka kununua nyumba, nataka kufungua duka, nataka kununua gari. Usitake istikhara za kupata kitu kikawa ni sababu ya kuwa wewe uwe mbali na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii pia ni swala, lakini sizo katika zile swala ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikidumu nazo. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea faida na ubora wa hizi sunna. Kwanza tutaanza na sunna ambazo kwamba zaitwa arrawatib. Rawatib ni sunna ambazo kwamba zafuatia swala, ni sunna ambazo kwamba zafuatia swala. Yani asli ya kilima cha ratib ni kukipanga kitu na kustakiri. Sikia wewe ule ratibu yake, Waarabu kwambia ratib, yani mshahara, ni kitu ambacho kwamba utakuwa ukipawa kila mwezi. Hii huitwa ratib. Hata sisi tuna uradi huita ratib, ratibul haddad, ratibul attas, yani ni uradi wasomwa kila siku magharibi, kuna na uradi wasomwa kila siku ya Alhamisi. Hii yaitwa ratib, manake umepangilia mpangilio kadhaa. Hii yaitwa ratib, bimaana wewe rattabta an yakuna laka ratiban, umejipangia uwe na mpangilio fulani. Sasa hizi ni swala zimepangiliwa zitangulie swala. Kuna swala zinakuja kabla ya swala, kuna na swala zinakuja baada ya swala. Na utaona hizi rawatib umuhimu wake ni kuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kukiwa kuna shughuli imemshughulisha, basi atafanya bidii hata baadaye ailipe, hata baadaye ailipe. Ila kuna zingine ambazo kwamba alikuwa akisafiri huziacha, kuna nyingine hakuziacha akiwa mjini na akiwa safarini. Na hii ndiyo pale ukasikia kwamba hizi rawatib kuna muakkadatun wa ghairu muakkadatin. Kuna ambazo kwamba sharia zimetuhimiza tusiziache kwa hali yoyote, chembe cha Waswahili, kwa hali na mali. Yani hata ukawa na shughuli namna gani usiziache hizi swala hizi, sababu Mtume alikiziswali sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa mjini na hakuziacha akiwa safarini, pamoja na kujua kuwa safari tumeruhusiwa hata swala ya faradhi tupunguze, na wewe ukapata thawabu za kamili. Hata jamaa umeruhusiwa usiswali ukiwa safari na ukapewa thawabu za jamaa. Watu wawili hawa, angalia Uislamu ulivyokuwa na opportunity. Watu wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu hawa wawili hupewa yale waliokuwa wakiyafanya wakati wakipata na udhuru kama hunu sawa sawa. Yuktabu lilmaridhi walilmusafiri ma kana ya'malani sahihan muqima, huandikiwa yule msafiri na yule mgonjwa kila mambo ambao kwamba wao walikiyafanya wakati wao ni yule msafiri alipokuwa mjini na yule mgonjwa alipokuwa mzima. Wewe ulipokuwa mzima ulikiswali jamaa, ndiyo. Sasa ni mgonjwa, swali pale pale kitandani na waandikiwa jamaa. Wewe ulipokuwa mjini ulikiswali jamaa, ndiyo. Sasa uko safarini, niko safarini na niko mbali hapa Nairobi, pengine Nairobi niko hoteli, asubuhi kutoka alfajiri kwenda msikitini, labda nitoke nimevaa kanzu, sikuvaa chochote, maana watanivua nguo hawa, hatari. Umeswali hoteli utapewa thawabu kama umeswali msikitini kwa jamaa. Na wewe umeswali hoteli kwa sababu gani? Wakati ulipokuwa mjini ulikuwa huachi. Angalia ofa hiyo. Hata ukafanya kazi waweza kuambiwa mshahara utaupata, lakini ati ile allowance ya kila siku ukuja ukiwa ni mgonjwa huipati, lakini kwa Mwenyezi Mungu waipata vile vile. Subhanallah, hakuna kazi Ya kuwa fulani hakuja ni mgonjwa, allowance yake basi mpelekea. Kuna allowance hupewi ila ukiatendi kazini, lakini kwa Mwenyezi Mungu hata hukuatendi wewe wapewa vile vile. Sasa hizi sunna hizi Mtume swalla sallam ilikuwa haziachi, sawa akiwa mgonjwa, sawa akiwa safarini, sawa akiwa mjini. Nazo ni rakaa 12, rakaa 12. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man salla fi yawmin wa layla ithnatai asharata rak'a, atakayeswali kwa siku moja rakaa 12. Ukiswali katika siku rakaa 12, sizo za faradhi hizi, ni rakaa 12 za sunna. Natija yake buniya lahu baitun fil janna, hujengewa nyumba peponi. Riwaya hii imekuja kwa fiili majuhuli, lakini riwaya nyingine imekuja banallahu lahu. Subhanallah, ya salam. Wewe swali rakaa 12, Mwenyezi Mungu yeye ndo hutawalia kukujengea wewe nyumba. Walillahi almathalul a'la, ni mfano tu. Hebu sawirisha ule kiongozi umwonao kiongozi president atoe amri awambie, bwana nataka mumjengee Khalidi nyumba Mombasa, utafurahi sana, au sio? Lakini aseme bwana, mimi nataka mimi nende nikamjengee. Wewe wajengewa nyumba tu, wewe muhimu ni upate nyumba. Lakini je, iko tofauti au hakuna? Tofauti yake ni nini? Ha? Ye mwenyewe sasa he bwana, hata watu watakuwa wakisema hata ni matezo bwana, president mwenyewe ndio yuisimamia nyumba yake. Ni kinyume, president amemjengea na president humjengea, au sio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ukiswali hizi rakaa 12, banallahu, Mungu ndo hukujengea yeye, Mungu hukujengea wewe nyumba. Subhana ya salam. Hebu niambie, hiyo nyumba ya kujengewa na Mungu huwaje? Ikiwa nyumba za kawaida tu peponi huwezi kusawirisha na nyumba itakao kufaa kuitwa nyumba hapa duniani. Katika At-Tarhib wa Targhib, ni kitabu hichi, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kuna waja walikosewa na waja. Kuna makosa mengine ukimkosea mja ukawa washindwa wewe kumuomba msamaha, utakwenda kumwanzaje umwambie bwana, mimi nimekufanyia kadhaa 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 kadhaa, ushindwa. Sasa ikawa wewe watoa sadaka kwa nia Mungu amridhishe ule uliomkosea, waleta istighfari kwa nia Mungu amridhishe ule uliomkosea, kila saa waleta msamaha Mungu amridhishe siku ya Kiyama. Manake utakuwa hali gani siku akenda kidai haki yake, kosa ulomfanyia wewe, dhulma ulomdhulumu wewe. Sasa kwa zile sadaka ulozitoa na kwa ile istighfari ulioileta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjengea huyu alokosewa nyumba peponi. Sasa yule alokosewa Mungu humuonesha ile nyumba, haoneshwi watu wowote. Akaiangalia akasema, ah, ya Rab, nyumba nzuri sana hii, ni ya nani nyumba hii? Akamwambia Mwenyezi Mungu amwambie ni nzuri. Amwambia, ah, sijawahi kuona nyumba nzuri kama hii. Amwambia hii ni ya ule alokosewa kosa ambao kwamba haiwezekani kumsamehe. Yule mja hatia akilini kwamba ni yeye, sema ah, hakuna ya Rabbi, apewe nyumba hii, hata kama amekosewa namna gani atasamehe. Mungu amwambie hata kama wewe, hata kama mimi, hivi tukikupa utaweza kusamehe kosa lolote? Ambaye ya Rabbi, nimesamehe kosa lolote ikiwa nitapewa nyumba kama hii. Amwambie hii ni nyumba alokujengea ni fulani, Alikukosea kwa jambo fulani, lakini ashatoa kilma kwamba amefanya nini, shasamehe. Sasa hiyo ni nyumba amejengewa na mtu tu duniani kwa zile istighfari zake, kwa zile sadaka zake. Sasa isawirishe hii hadithi kwamba ule bwana aliona hakuna nyumba nzuri kama nyumba hini, na ni nyumba haikujengwa na Mungu, amejengewa na kiumbe. Mwenyezi Mungu amwambie tukua hiyo nyumba, na yule msamaha ameshaupata. Sasa sawirisha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man salla, yoyote atakaye kuswali fi yawmin wa laila, usiku na mchana. Manake hizi swala zimegawanyika, nyingine ziko usiku, nyingine ziko mchana. Ithnatai asharata rakaa, rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea yeye nyumba peponi kwa ajili ya hizi swala za suna tu. Hizi swala za suna ni nyumba utajengewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka bwana mmoja aliposikia hadithi hii, ni shekhe huelezea, akamwambia shekhe, he, ikiwa kila mmoja ataswali atajengewa nyumba, hizo nyumba hizo ziwanda zitatosha? Akamwambia ujue, lakini na mitaimbo ni mengi, na zamani ilikuwa ni mitaimbo hapo, lakini sasa hata si mitaimbo ivundao nyumba. Vundao nyumba nini? Boldoza. Na we angalia nyumba kwa uchache ikijengwa pengine mwaka, mwaka na nusu, si ndio? Lakini bulldozer vunda kwa siku ngapi? Ha? Siku mbili. Kuna bulldozer baba huingia swa upande ule likatoka upande ule, ikaiangata ile nyumba ikaenda nayo. Naam. Wengine hata hawaiti bulldozer, kuna bomu tu huzikwa mbwi, ile nyumba ikadidimia chini. Subhanallah. Kwa hiyo mabuldoza na mabomu ya kuvunda ni mengi. Wewe umeswali rakaa 12 kwa siku, ukimaliza ukwenda kusengenya, ukiingia nyumbani usiku umemaliza rakaa zako 12, mke wangu kupe habari leo fulani imefumaniwa. La haula wala quwwata illa billah, nyumba zote umezivunda. Sasa wewe fikiria hilo ni moya tu imevunda, na mangapi uyafanyao yenye kuvunda? Wewe ukitoka nje tu pale, mwangalie mwanamke huyu, mtolee mwanamke, mwangalie kisha ukisie, chombo sijui cha wapi huyu, sijui kabila gani. La haula wala quwwata illa billah, nyumba zote umezivunda. Sasa na ubaya zaidi uingie katika kutaja maovu ya watu, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, faltani ni kadhaa, au uposti. Sasa na siku hizi kuna maradhi maovu, kuna watu siku hizi hawaonani, lakini unena wate ntoe dukuduku langu, wenyewe umeita swa Mombasa, toa dukuduku lako. Basi kila mmoja hutoa alonalo, haangalii litamwetea manufaa gani siku ya Kiyama, awe pachika tu. Toa dukuduku la kuweza kuwavutia watu kuweka karibu na Mungu, usitoe dukuduku kae. Wengine henda wakaazirisha mpaka wazazi wangu, babangu nkadhaa, mamangu nkadhaa. La haula wala quwata illa billah. Hao sijui hoyo huvunda mji, havundi hata nyumba yake, huvunda mji wake mzima. Kwa hiyo usije ukasikia haya ukaona basi mimi alhamdulillah nina nyumba ngapi kwa kila siku so. Lakini na wewe wavunda mara ngapi? Chembe chole mwenye kunena alinena hujesha kujenga wavunja. We hujesha kujenga wavunja, si angalau umalize. Kwa namna hiyo kila siku wewe ukijenga hapa uvunda hapa, ukijenga hapa uvunda hapa. Na kuvunda ni rahisi kuliko kujenga. Na kujenga mpaka umpate professional. We angalia siku zote zibarua na fundi wengi na zibarua. So kibarua, hey, na kazi hatwende, shika tindo hiyo, hakuna fundisho wa kuvunda. Lakini kujenga taka uhodari. Sasa kuna wavundaji nyumba siku hizi, wavundaji nyumba, wavundaji familia ni wengi zaidi bwana. Si kwa ubaya, Mtamsikia mtu kwambia bwana, si kwa ubaya wala sitaki mutete, lakini fulani bwana kadhaa kadhaa kadhaa. La haula wala quwata illa billah. Sasa wewe hutaki, walikuwa wataka wafanye nini wasitete? Si kwa ubaya ati tena hoyo amekuwa kwa ndia nzuri, si kwa ubaya wala sina nia mbaya wala siwataki mabaya, mashallah najua mwapendana, lakini tu nataka nkutahadharishe. La haula wala. Wewe unataka kumtahadharisha? Umeulizwa? Na sisi binadamu hatuedheki kwa mambo mingi, hatuedheki kwa mambo mengi sana. Mtu anenalo utaliamini, mtu apostilo utaliamini. Mungu ametuambia katika Qurani, in jaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, mtu akikuletea habari taka uhakika, taka uhakika, wewe ilikuwaje? Mimi niliwahi kuzungumza mazungumzo haya nikasema, yule babu alimwambia mjukuu wake, akamwambia, mwanangu, mimi sishangai anayenisengenya zaidi ya kushangaa yule anayekuja kunielezea kwa fulani amenisengenya. Manake kama we kweli wanipenda, uliwezaje kunisikia mimi nasengenywa ukakaa ukasikiliza, au sio? Kweli kuambiwa leo kuna mkutano wa kutukana babako, utakwenda? Ha? Ngoja nikasikilize watamsema nini? Huweni. Sasa wewe, mimi nimetukanwa, mimi nimesengenywa, mimi nimenenwa kwa ubaya, ulikuwaje ati wewe ni rafiki yangu mpenzi ukakaa ukaweza ukasikiliza? Wewe ndio mimi wa kukushangaa wewe, lakini hoyo alonisengenya si wa kumshangaa. Kisha niwape faida moja. Siku zote ukiambiwa fulani amekusengenya, shukuru. Kwa nini ushukuru? Kwamba yeye hukuogopa. Kama alikuwa hakuogopi angekwambia face to face, nena ya Rabbi, jalie wawe hivi hivi wasiweze kunifesi, wanizungumze nyuma yangu tu. Na Waarabu kwambia mtu akikupiga teke kwa nyuma jua we uko ha? Mtu akikupiga teke kwa nyuma maana yake we uko wapi? Uko mbele yake. Shukuru. Kama Watanzania walisema chura ukimpiga teke hukumkomoa umemwongezea mwendo. Sasa na mtu akikupiga teke kwa nyuma jua we uko mbele yake, shukuru. Lakini la, asanta bwana, tena mwambia na asanta, hasokuwa na adabu ye, ukuwe kuletea habari mbaya kisha kumwambia na asanta. Asanta mwambia katika mambo mazuri, asanta bwana, shukran bwana, wallahi alikuwa simjui hivyo. Asli kwanza ndiyo mahali watu wanavyoishi, yule usomjua ndiye hatari zaidi. Wewe angalia, angalia hayawani hawa, mbuzi humcha mbwa mwitu, hucha simba, wakamwamini mtunga, mwisho anamuua nani? Ule ule mtunga ndo atindao. Ule wa kikoani henda hutoka nao akenda kawapeka huko, wao wakamwona huyu atupenda, mashallah, hutulisha na akatuepusha mbwa mwitu, akatuepusha simba, wakamwona ndiye rafiki, ndio watindao. Wangejua kwamba huyu afadhali huyo simba pengine angekuwa rafiki yangu. Wewe sasa mtegemee Mungu, mtegemee Mungu siku zote, uaminifu wako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwatie yeye. Lakini ukijitia huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, humjui ni upi. Hayawani tunao kwambia ni mfano mkubwa. Wao hukimbia, huona simba ndo adui, lakini hakuna tindo na simba pale kikoani, utindana na ule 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 wapendao waliowekea na boma, wasiingiliwe na mbwa, wasiingiliwe na kadhaa, wasiingiliwe na kadhaa, yeye ndo watoa roho. Kwa hiyo hizi rakaa 12 jamanini, wewe ambao kwamba huyajenga nyumba hapa, basi usikose ngaa nyumba akhira. Maskini ni ule atakao kuwa maskini wa akhira, na alikuwa aweza kuwa tajiri. Angalia hii, hii haitaki kusoma, yani haitaki kuwa una cheti cha university utengeze zeti, haina haja yoyote. Takuswali tu raka 12, kushinda raka 12. Haina haja utajiri, haina haja uwe na kazi. Man salla lillahi, mwenye kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Fi yawmin wa laila 12 rakaa bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu atamjengea nyumba peponi. Basi raka 12 za sunna hushindwa ukapata nyumba nzima peponi. Kuna watu wakariri ume zao, mume wangu nunulia na mimi nyumba, mume wangu. Yeye Mungu amempa nafasi ya kuwa na nyumba kiyama, kuwa na nyumba peponi, wala haipigani taka nyumba duniani, kisha utamwatia nani? Utaitukua? Hakuna alokwenda nayo. Alexander sijui yule, sisi unena ni Harun Rashid alikuwa tajiri, wengine unena ni Alexander, sijui Alexander. Alipotaka kufa aliita kamanda wake akamwambia, mimi nikifa jeneza yangu hakuna ruhusa kubebwa ila na madaktari. Madaktari wote waitwe, ndio atakao kubeba jeneza. Jingine asema kumwagwe pesa njiani. Jingine mikono yangu itolewe kwenye trusi namna hii. Akamwambia tume sam'an wa taa, lakini hebu tupe, kuna hikma gani? Asema maana nibebwe na madaktari ili watu wajue daktari hamuokoe mtu. Mimi nina madaktari bora ulimwenguni, lakini angalia leo walionibeba ni wao. Usipiganie uwe na daktari mzuri, piganie uwe na Mola karibu. Daktari hataweza kukuokoa. Angalia hiyo, waliobeba janaiza nani? Madaktari. Bali mimi husema siku zote wafao nyumbani na hospitali wengi ni wa hospitali. Juzi kuna kijana mpekwa hospitali ahitaji kutoa ICU, wamekataa mpaka watoe 200,000. Wakitoa tu 200,000 akiingia amekufa. Mekufa na 200,000 zimebaki hospitali. Subhanallah. Lau mtu angetia akili akasema fulani mgonjwa, tukwani zile 200,000 katoeni sadaka. Mtume atuambiaje? Dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Lakini hakuna ajali wao kufanya hilo. Akisikia tu fulani mgonjwa, hebu katoe sadaka hii, inshallah we kitu cha kwanza daktari kadha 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 kadha. Hata sisi mashekh ya musallim sallim, imani imani kitu muhimu. Akamwambia haya, tumeelewa kwamba madaktari na hii mambo kutawanya pesa chini, anasema watu waelewe kwamba pesa hazifai kuwekwa kichwani, ni kitu hakina maana. Mimi nimezimiliki zote hizi, ziwapi leo? Na mikono kuwatawaza, sema wajue kwamba mtu duniani huja mikono meupe na akatoka hatoki na hata cheki kimoja meupe tena balaa. Sasa pesa umezikusanya wewe peke yako, umewatia watu zote, na utakwenda kuulizwa wewe peke yako. Na mambo walikuwa mbakhili duniani, umeishi maisha ya kibakhili na akhira utakwenda kuhesabiwa hesabu ya matajiri. La haula wala quwwata illa billah. Maskini mabakhili duniani wameishi maisha ya kiubakhili, na akhira hesabu wanaenda kuwekwa kwenye marichi. Hey, matajiri upande ule ule, huyu alikuwa tajiri, alikuwa tajiri, ilikuwa mbakhili tu chajinja kendi ntebe, lakini tajiri ilikuwa ile. Kuna watu matajiri mpaka wapewe amini, wallahi huyu ni tajiri. Ha! Si maana ameupa ulimwengu maungo hautaki, hucha kutumia. Hana sadaka alozitoa, hakumsaidia mtu, ye mwenyewe hakujisaidia, hakumtononesha mtu, ye mwenyewe hakutononoka. Haendi umra, haendi hija, hafanyi sadaka, hafanyi kheri, hana lolote, hana activities za kheri zozote. Duniani imeishi maisha ya fukara na maskini na akhira ndio kuhesabiwa hesabu za matajiri. Subhanallah, hakuna mtu mbaya miskini kama bakhili. Sasa akamwambia nitoeni, mtukue tusi mikono wazi ili watu waone kwamba duniani mimi tajiri, tajiri mkubwa. Nimekuja, hili ndio lilikuwa multi-billionaire. Nimekuja duniani mikono mitupu na natoka mikono mitupu. Pesa zote nimeziata hapa na nitakwenda kuhesabiwa mimi tu. Sijui hawa nilowatia watazitumia kwenye kheri au watazilia magoma. Sio umefahamu kula magoma? Leo maskini kuna watu upanga picnic na kuna watu maskini Hufukuzwa majumba. Kuna watu skuli zitaka kufunguliwa hawayui watoto watawarudishana hali gani. Wao hupanga mapikniki huku na huku na huku na huku. Subhanallah, jamanini, kuna hisabu kesho kwa Mungu. Ya musallim sallim. Watu hupanga masherehe ya harusi, wengine magonjwa hawawezi hata kwenda kufanya matibabu, hata kuwapeleka watu matibabu. Si ufanye, kwani lima tula harusi kama ukimtibu mtu haitofaa kuwa ni lima? Mtume alikusudia lima kwa sababu ya kama sadaka kinga. Si sadaka kinga nzuri hiyo. Yo ni harusi ngapi zimefanywa ikifika wiki zimevundika hapa hapa Mombasa. Ninakumbuka kuna mmoja alifanya harusi takriban alitumia katika sherehe 1 point something, 1.8 1.7. Mwanawe na wewe mke alomuoa hakutimiza hata miezi miwili. Mwingine alifanya harusi milioni 5 hakuketi wiki. Baba alimwambia mwana, tuetee mke utakaye, tumekuruhusu, taki tena harusi. Ameingia adabu. Teza na Mungu. Mungu ni Mungu jamanini. Mungu ni Mungu. Angalia watu wasaidie. Nani ambaye kwamba ana kijana, nani ambaye ni mgonjwa hawezi kulipa ana madawa. Mimi hunena jamanini, kutakikana kuwekwa zitengo za wajane. Kuna wajane maskini usikitisha, kutakana kuwekwa zitengo za wajane wasaidiwe. Kutakana kuwekwa zitengo za kusaidiwa wagonjwa. Watu ni yatima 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 tu. Kuna wengine jamanini hali zao afadhali kama baba alikufa angalau kijana chake angeangaliwa yatima, lakini kuonekana babake uko hai, lakini ana baba tu uko hai, baba hana msaada wote, baba hana kazi, baba hana chochote, hana uwezo. Hii jukumu wallahi, jukumu, masulia, hasa walioko kwenye uongozi, hasa walioko kwenye uongozi. Alalae na ndani jukumu atakwenda kuulizwa, alalae na ndani jukumu atakwenda kuulizwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab alilia kusikia kwamba kuna nyumba huweza ikakaa ndani ya Madina, familia ikalala bila ndaa, na yeye huzunguka akawambia. Akalia akalia mpaka akakosa fahamu. Akiulizwa nini, asema jukumu, ameangamia Umar, familia yalala na njaa na Umar uko hai ndani ya Madina. Unaona? Familia moja leo, familia ngapi Mombasa zalala na njaa? Familia ngapi Malindi zalala na njaa? Familia ngapi Lamu zalala na njaa? Na watu hupanga pare tu kwenye kaunti, viongozi wapekwa sijui wakaangalia mipira wapi, sijui wapelekwa mahala fulani wakaangalia sijui nini, waende mahala fulani wakaangalia miji fulani. Watu wanandaa huku, nyiwe mpelekana huku na wasende kokote. Yalinifurahisha ya Magufuli kukataza hakuna safari ya mawaziri kwenda nje. Kuna mabalozi tosha huko. Hatumuona hana akili, ndio mwenye akili. Senti zile zitumike kusaidia watu. Leo wallahi ni wangapi wangapi wangapi? Wenenda mahoteli yote ya Kimombasa yamejaa Waislamu. Kwani hatuna shida sisi? Hakuna Waislamu wenye dhiki? Kwa nini Waislamu waende wakajistarehee namna hiyo? Kuna vijana hawana fees, kuna vijana hawajaweza kwenda kujiendeleza kusoma, kuna vijana hawajaweza kujifungulisha kazi, kuna wajane wameatwa, wangeweza kufanya kazi, wangewezeshwa kufanya kazi. Kwa hiyo wewe mke, mumeo usimpigania kujengea nyumba, jipiganie wewe mwenyewe upate nyumba kesho akhira. Swali hizi rakaa 12. Ehe, ni rakaa gani hizi 12? Sikiliza kwa makini. Imepokewa na Abdullah bin Shaqiq qala sa'altu Aisha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min at-tatawwu'i. Asema huyo Abdullah bin Shaqiq alimuuliza na Aisha, ni swala gani za sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda kuziswali? Akamwambia kana yusalli qabla dhuhri arba'an fi baiti, alikiswali raka 4 kabla ya dhuhuri nyumbani mwangu, raka 4. Na hizi raka 4 zimepokewa za sunna, Mtume alikiziswali namna mbili. Sikiliza kwa makini.
Alikiziswali raka nne kwa salamu mbili, yani raka mbili na raka mbili. Akiswali namna tatu. Ya kwanza alikiswali raka mbili raka mbili. Ya pili alikiziswali raka nne kwa tahiyatu mbili. Tuko? Yani zote nne kwa pamoja, lakini kwa tahiyatu mbili, yani kwa raka mbili akiketi tahiyatu kisha apigi salamu inuka. Yani akiswali kama swala ya dhuhuri. Namna ya tatu alikiswali raka nne kwa tahiyatu moja, yani ile raka pili hakai tahiyatu, sikusahau hakai, so, tahiyatu moja tu. Tuko raka nne kabla ya dhuhuri. Kwa hiyo tumepata kwenye zile raka mbili raka nne zimebakia ngapi? Nane. Ehe. Thumma yakhruju fayusalli binnas, kisha hutoka akaswali na watu swala ya faradhi. Na ndipo pale nikawaambia swala ya sunna ni bora kuswali nyumbani kuliko kuswali msikitini. Swala ya sunna ina thawabu zaidi ukiswali nyumbani kuliko kuswali msikitini. Hata ile tahajjud, hata ile tahajjud, hata tarawih, hata tarawih. Basi tu watu wataka baya, tusinene. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la taj'alu buyutakum maqabira, msijalie nyumba zenu ni makaburi. Maanake makaburini kuna na waswali, yani wale walio kwa kaburini uswali. Yani ukaifanya nyumba yako kama kaburi, kuna kaburi ndani mtu akaswali ndani, ule kwao kule ndani uswali tena. Maana yake jalieni nyumba zenu ngawa kuswaliwe. Na hiyo wahutubu wanaume usine, lakini si mke wangu uswali huko na asokuwa na mke. Sasa wewe fikiria, wewe una mke ataswali, asokuwa na mke. Yatakiwa wewe uwe na swala za sunna ukiziswali ndani ya nyumba. Kwa hiyo swala ya sunna ukiswali nyumbani thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko ukiswali msikitini. Mtume alikiswali sallallahu alaihi wasallam raka nne kabla ya kuja msikitini, kisha akitoka akiswali na watu. Sikia na Aisha aelezea, thumma yarji'u ila baiti fayusalli rak'atayn, kisha hurudi tena zile raka mbili baada ya dhuhuri akaja akaziswali wapi? Nyumbani. Kwa hiyo raka nne kabla ya dhuhuri na raka mbili baada ya dhuhuri, ngapi hizo? Zimebakia ngapi? Sita. Wa kana yusalli binnasi almaghriba, alikuwa akienda msikitini akiswali na watu swala ya magharibi. Thumma yarji'u ila baitihi fayusalli rak'atayn, kisha akirudi nyumbani akiswali raka mbili. Raka mbili baada ya magharibi zimekuwa ngapi? Nane. Zimebakia ngapi? Wa kana yusalli bihim al-isha, akienda akiswali na wao isha. Thumma yarji'u ila baiti wa yusalli rak'atayn, zimekuwa ngapi? 10. Na raka mbili za kabla alfajiri, jumla zimekuwa ngapi? 12. Kwa hiyo raka mbili kabla alfajiri, raka nne kabla ya dhuhuri, raka mbili baada ya dhuhuri, na raka mbili baada ya magharibi, na raka mbili baada. Nirudie tena, tumesema mwenye kuswali raka 12 katika siku, Mungu humjengea nyumba wapi? Ni zipi hizo raka? Zisikilize vizuri. Raka mbili kabla ya alfajiri, tuko raka nne kabla ya dhuhuri, ngapi hizo? Raka mbili baada ya dhuhuri, ngapi hizo? Raka mbili baada ya magharibi ni ngapi hizo? Raka mbili baada ya isha ni ngapi? Hizi ndio rakaa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi, sawa akiwa mjini, sawa akiwa safarini. Faida yake ukiziswali hizi, Mungu ndo hukujengea nyumba. Sasa kunazo na rakaa ambazo kwamba zimeongezeka. Tumesema baada ya dhuhuri ni rakaa ngapi? Mbili. Kuna na mbili tena kukamilisha nne, lakini mbili ni ambazo Mtume alikuwa haziati. Hizi mbili tena Saa ingine akiziswali, saa ingine za baada ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri kuna raka mbili na raka mbili, yani jumla nne, lakini mbili alikuwa haziachi. Mbili saa ingine uswali, saa ingine haswali. Kadhalika kuna raka nne kabla ya swala ya alasiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, Mwenyezi Mungu amrahamu. Yani Mtume atuambia, aomba dua, Mungu akurehemu wewe lau utaswali raka nne kabla ya alasiri. Na hadithi nyingine Mtume atuambia, man salla arba'an qabla dhuhri qabla al-asri, man salla arba'an qabla al-asri harrama Allahu sha'rahu wa basharahu minan nar. Yoyote atakaye kuswali raka nne kabla ya alasiri, ukaja wewe kabla ya kuswaliwa ukaswali raka nne, Mwenyezi Mungu aiharamishe moto kukuchoma nyele zako na kukuchoma mwili wako. Yaani kuchomwa wewe, kuchomwa. Sasa ikiwa huchomwi nyele, huchomwi ngozi, nkipi kingine kitachoma? Nguo. Maana huingii motoni ukizishikilia hizi raka nne kabla ya alasiri, na hutoweza kuziswali hizi leo ya kabla ya swala alasiri, kabla ya kuswaliwa, kukiadhiniwa uweko msikitini. Kisha kuna raka mbili hizi kabla ya magharibi, lakini siku ingine Mtume alikiswali, siku ingine Mtume alikuwa haswali, kwa sababu yeye mwenyewe alisema sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, thumma qala fi thalithati liman shaa, sema swalini kabla ya magharibi raka mbili, swalini kabla magharibi raka mbili. Kisha mara tatu akasema liman shaa, kwa atakaye, maanake si lazima. Ndio kaona kuna misikiti mingine siku ingine uswaliwa, siku ingine kuna misikiti mingine siku zote, lakini wanazuoni watuambia hii uzuri, siku ingine uswali, siku ingine usiswali. Lakini hata hizi raka 12 ambazo mbili kabla alfajiri, nne kabla ya dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri, mbili baada ya magharibi, mbili baada ya isha, kuna kiboko yao, nazo ni mbili kabla alfajiri. Mbili kabla alfajiri zinashinda uzito wa swala zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rak'ata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Nini maana hii hadithi? Duniani kitu gani kiliokuwa bora? Yaani tukadirie mtu ameipata dunia yote yake, yawezekana? Huu ulimwengu tulionao yawezekana? Hata nchi huwezi kuwa yote yako, huambiwa tu yako, lakini haiwi yako. Kama kweli yako, ila tembea, tembea pweke uangalie. Si mtu kwake huwa na uhuru, katembea kwa kifua mbee. We kama nchi yako tu kweli, tembea we pweke, tembea we pweke, unena nchi yangu bana, thubutu. Siku tatu mwanzo kutaenezwa kila pembe uyao hele ni kweli ni stareheni. We mahala pia kwenda mahala uwezi ukusimama pia upangiwe. Waswahili kwambia ukubwa jaha, lakini si hun ukubwa kwa Mungu ndo jaha. Alokuwa mkubwa kwa Mungu ana jaha, lakini asokuwa na ukubwa kwa Mungu wallahi hana jaha. Hawezi kupanda ndege yoyote, hawezi kula chochote, hawezi kulala popote. Njaha hiyo. Mtu ukimwangalia sana, mtu mbele yake akitia mkono mfukoni balaa. Wewe uvalishwe nguo za chuma. Sasa wewe umekuwa ni mtu wa chuma. Sasa Mtume swalla sallam atuambia, lau kama kuna mtu atapata dunia wa mafiha, dunia yote na kila kiliyomo kiwe chake, na haiwezekani. Huyu alopata na aloswali raka mbili, huyu aloswali raka mbili ni bora, amepata zaidi kushinda huyu. Ya salam, raka mbili mbili tu, raka mbili tu.
Mbili tu za kabla alfajiri, uinuke uswali raka mbili. Ya salam! Yaani wewe ukiziswali hizi raka mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko atakayekuipata dunia yoyote, atakachokupata chochote. Ikiwa hakupata raka mbili, wewe umemshinda huyu, wewe umemshinda. Sasa ajabu kwa wewe, Mtume anena umemshinda, kisha umeswali raka mbili, ukitoka na mashallah fulani, he, fulani gani tena? Fulani mwenyewe hata hamsujudi Mungu. Wewe kweli una imani? Mungu akwambia khairum minad dunya wa ma fiha, ni bora kushinda dunia, si dunia tu, na kiliomo ndani ya dunia pia hushindwa na hizo raka mbili. Na katika faida nitakao kuwapa, hakuna hadithi wataka tukua hutaki niatia tuko. Manake kuna watu neno kineno na mimi atanambia tupe dalili. Kuna mtu kama mimi hutoa darasa hunena maneno ya kunishinda mimi, hamwambii nipa dalili nini, ule amempenda mimi hakunipenda. Sasa wewe wayataka itukua, huyataki niatia. Sawa? Hizi rakaa mbili uzuri, raka ya kwanza usome qul ya ayyuhal kafirun baada ya suratul Fatiha, yani usome alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka pili alhamdu na qul huwallahu. Sawa? Hii ndio Mtume alikifanya, na iko nyingine nitakuja kuwaelezea mbeleni, lakini nitaka kukuambia ni hii. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni watuambia man qaraa alam alam lam yusibhu alam, yani raka ya kwanza hizi sunna, niko kwenye sunna za alfajiri. Raka ya kwanza ukasoma suratul Fatiha, kisha ukasoma na alam nashrah. Baada ya kusoma alam nashrah ukasoma qul ya ayyuhal kafirun, si ndio ilikuwa ya sunna? Sawa? Yani ukasoma suratul Fatiha na alam nashrah na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili ukasoma suratul Fatiha na alam tara na qul huwallahu, lam yusibhu alam. We siku hiyo kama una maradhi ya kichwa kila siku, kama una meno, kama una pressure haipandi haishuki, sukari hupati tatizo la kiafya. Imejaribiwa hini. Na mimi nimewahi kuyazungumza kama haya. Kuna bwana alikuwa na tatizo la sukari, huu si nafikiri ikiwa haupungui mwaka wa 8 au 9 sukari yake haipandi haishuki, yani iko sawa sawa, hawezi tu kula sukari, huogopa. Lakini unaambia mimi situmii tena dawa za sukari, alhamdulillah. Ni nini? Usome Suratul Fatiha, Alam Nashrah, Qul ya ayyuhal kafiruna, raka ya kwanza. Raka ya pili Suratul Fatiha, Alam Tara, Qul huwallahu. Insha Allahu taala, na wewe soma na Mwenyezi Mungu akutilie kabuli. Kama una matatizo kichwa kila siku, sijui ni meno kila siku, sijui tumbo kila siku, sijui pressure kila siku, insha Allah taala hii itakuwa dawa yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.